Bwana, hebu tuambie bwana, ushawahi kushiriki katika masuala ya kilimo?
Kwanza unajua kilimo japo kilikuwa katika hali ya uchache, lakini mimi nimekuzwa na kilimo kaka. Mimi nimekula ugali wa muhogo, nimekula ugali wa mahindi ya kutoka shambani. Kwa hiyo kilimo nimeshiriki na niliwahi kushika jembe mimi kwa sababu mimi nimekulia kijijini. Hapa mjini tumekuja kutafuta tumeshakuwa, lakini kwanza nililima kule
Ulishapiga sana jembe.
sana.
Okay. Na pengine unaona kuna changamoto gani katika kilimo?
Changamoto ipo. Ipo kulingana na kwamba unajua jamii yetu bado haijawa na elimu kubwa kuhusiana na kilimo. Hili ni tatizo kidogo.
Okay.
Lakini hiyo mimi nahisi hiyo ndo changamoto kubwa kwa sababu watu wanatamani kweli kulima sana, lakini yani kile kilimo sasa chenye tija kile mtu ajui, kwa sababu mimi naamini hata wao wenzetu wakulima wakubwa kuna sababu za wao mpaka wanakuwa wanavuna mavuno mengi, umeelewa eh? Mimi naamini kuna taratibu zao za kielimu kabisa ambazo wanazifuatilia mpaka kuhakikisha wanapata kilimo kizuri kwa chenye tija.
Sawa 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 sawa. Bwana, kuna mambo mengi ambayo pia yanafanyika katika kilimo, lakini siku mbili tatu hizi waziri wa kilimo aliweza kuzindua kongamano kubwa kabisa la vijana kwa ajili ya swala zima la kuelimisha wakulima, na hii inaitwa Youth Agro Summit International na itafanyika tarehe 21, 22 na 23 mwezi wa tatu pale katika ukumbi wa Julius Kambarage Nyerere. Lengo kubwa ni kuhamasisha vijana kuweza kuingia katika swala zima la kilimo pamoja na kutoa elimu. Kwanza hili kwa upande wako wewe unalionaje?
Ndio maana mimi nasema kwamba sitoacha kusema hili kwa huyu mzee wetu, baba yetu mwenye nchi hii, Rais Magufuli, kwamba kweli awamu yake imekuja katika malengo ya kuionyesha njia Tanzania kwamba iende kweli kwenye mafanikio, yani tena maendeleo makubwa, kwa sababu sasa imeanza kujikita kwenye vitu vya msingi tofauti na pengine na awamu zingine zilizopita. Mimi nasema kwa sababu sasa hivi vijana wengi walikuwa tumetawaliwa sana na Instagram. Unajua sisi ni washamba, ilivyokuja masuala ya Instagram, kabla hatujapewa elimu ya Instagram tukaa tumeshaivaa Instagram. Kwa hiyo Instagram ikatuvaa sisi sasa. Kutuvaa sisi, matokeo yake ikawa ni jamii ambayo imesahau kwamba kuna mtu kumbe unaweza ukalima ukapata hela, ukalima ukasaidia kizazi kingine. Tukawa basi kila mtu utamkuta tu kwenye kila siku mtu akiamka ni sha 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 sha.
Self.
Sasa hii ni jamii gani? Lakini hata wewe ndugu mtangazaji nadhani umeona hata ukifanya research sasa hivi, hata ukiangalia Instagram hamna vitu vya kijinga. Mtu akiposti sasa hivi anaposti biashara, anaposti vitu vingine.
Kabisa kabisa.
Ndio tunakuja sasa kwenye swala hili la kilimo kwamba mimi napongeza sana awamu hii ya tano kwa upande huu wa kilimo, kwamba na vijana wengi kweli tunatakiwa kuamka. Mimi naangalia hata baadhi tu ya wasanii wenzangu ambao tayari wameshajiwekeza tu kwenye kilimo na ni vijana. Hapa namuongelea ndugu yangu Masanja kama kijana ambaye nimevutiwa sana na kitu anachokifanya, na mimi naamini nitakifanya tena. Mimi namwambia Masanja mimi nitakifanya kwa ukubwa wake, kwa sababu kweli nimependa kwamba ni msanii lakini amewekeza kwenye kilimo. Na niwapongeze na wa vijana wengine ambao wamewekeza kwenye vilimo.
Kabisa.
Kilimo hakiwezi kulimwa na mzee, mzee hana nguvu.
Kabisa.
Ndio maana tunasema sasa hivi vijana ndio tuwekeze akili zetu sasa kwenye kulima, na sio kulima tu, hata kwenye ufugaji. Kwa sababu mimi pia nimeshuhudia mtu mwingine kijana hapa hapa, sitomtaja jina, lakini amefuga kuku na kila mwaka anazalisha vifaranga 25,000 kila mwezi. Sio kila mwaka, kila mwezi, samahani. Hebu niambie huyo amefuga kuku wengi kiasi gani wa kienyeji? Umeelewa?
Ndio.
Na inamuingizia kipato. Ndio huku hata huku kwenye kilimo. Kwa hiyo alichokifanya waziri na hilo kongamano, mimi pia ningewashauri vijana wengi, tusiwe tu vijana wa kuongea mitaani. Huu ni muda wa watu kuchangamkia fursa.
Ndio.
Na hii ni fursa kwa sababu pia mimi nimewashuhudia watu wanaolima wanapata hela tena sana, yani tofauti na mkulima. Nikwambie sasa ndo tajiri, mtu anayefanya biashara ya mazao Ya chakula namaanisha ni kweli ndiyo tajiri mkubwa, kwa sababu kwanza ni biashara ambayo unakosaje, unaipataje vipi hasara wakati kila siku watu wanaumwa na njaa?
Kabisa.
Watu wanaumwa na njaa. Kikubwa sasa hivi watu pia tulikuwa tumeshakuwa washamba wa Tanzania wengi, tulikuwa tumeanza kushambulia vyakula vya kuja vya kuwekwa wekwa kwenye nini, kwenye mapakeji. Hii nayo imechangia sana watu kupunguza kasi ya kufikiria kilimo, ikaweka uvivu kwa vijana, kwa sababu anajua mimi nitaenda supermarket, nitaenda pale nitachukua na nini na nini na nini, nitapeleka ndani vyakula vya mwezi.
Mapackage.
Kula chakula original, na chakula original kile ambacho kimelimwa, kinatoka shamba. Kama ni tunda linakuja kutoka shamba, linakuja mjini, unanunua unakula.
Umeongea vyema, na pengine labda kwa sababu umeshawahi kuwa mkulima, umeshalima sana na umesema sasa hivi unataka kurudi kwa kasi sana, ukamfunike hadi Masanja mkandamizaji.
Sana sana.
Pengine labda kitu gani ambacho wewe unaweza ukaishauri serikali iweze kuwafanyia ninyi ambao mnatamani sana kulima lakini mnakutana kuna changamoto?
Sawa. Kwenye upande wapo wa ushauri, kama mkulima ambaye sasa hivi nimejiandaa kufanya shughuli za kilimo kwa uhakika, tena kwa upana na ukubwa wake, mimi nilikuwa napenda kuishauri serikali yetu, kwa sababu naamini ni serikali sikivu na inapenda kusikiliza maoni ya wananchi wake. Na mimi maoni yangu na ushauri wangu ni huu kwamba sisi wakulima, nadhani umefika muda sasa kama vijana tupewe elimu kuhusiana sasa na kilimo kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Umeelewa? Tupewe elimu, hata kama ni semina za kawaida, watu wapewe semina. Aha, ikiwemo katika hata ili kongamano ambalo nadhani linaenda kufanyika muda sio mrefu. Nadhani fursa kama zile ziwe nyingi zaidi na ziwe kwa mara kwa mara, ili wakulima ambao tunataka mchipukizi sasa, ambao tunataka kuja tuingie kwenye kilimo, tukiingia kwenye kilimo tuwe tumeshashiba elimu kuhusiana na kilimo cha kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Afu pili, watuwekee miundombinu, kwa sababu mtu mwingine unaweza ukaenda ukajikuta umeenda kununua shamba eneo nje ya mbali kidogo, ukajikuta sasa ukashindwa kufanya shughuli hiyo kwa uhakika, kwa sababu kulingana na miundombinu ya eneo ambalo wewe umeamua kufanyia biashara zako na hiyo kazi yako ya nini, ya kilimo. Tatu, masoko. Masoko, na hapa kwenye masoko hapa mimi ndo nataka kweli nikae vizuri.
Ndio.
Mimi naamini masoko sio mpaka yawe ya tuseme eti mimi nilime hapa Tanzania nianze kufikiria kwenda kuuza mahindi yangu labda Ulaya sijui wapi. Nini? Kwa sababu chakula hapa kinakosa kuliwa au kununuliwa kwa wingi na Watanzania wenyewe ni kwa sababu kwanza watu hawana elimu ya kula vizuri. Unajua sisi Watanzania hatuna elimu ya kula vizuri, hatuthamini kula vizuri. Tukishapewa elimu ya kula vizuri ndo tutakapojua nini thamani ya elimu ya kilimo, so elimu nini thamani ya nini ya kilimo. Tukishajua tu nini maana ya kula vizuri ndo tutakapojua thamani ya kilimo. Ili mtu unapolima, kabla ya kupata masoko nje, uwe na uhakika na soko la ndani.
Ndio.
Umeelewa? Uwe na soko la ndani. Watu wa kwanza wawe na mapenzi na chakula cha nchi yao. Umeelewa? Kwa sababu kwanza mwili kwa uhakika wa binadamu unalindwa, samani kidogo. Mwili wa binadamu unalindwa na chakula. Kwanza kitu cha kwanza kikubwa ni chakula. Ndio maana pale unaambiwa kuna lishe bora, sijui chakula bora, mambo ni mengi kwenye chakula. Lakini kwanza chakula, kwa sababu chakula humo ndio utapata chakula chenye kuweka nguvu wako, mwili wako uwe na nguvu. Humo ndio utakapopata chakula ambacho kitakufanya wewe uwe na akili. Humo katika chakula ndio kitakufanya mwili wako wewe uweze kufanya vitu kwa uweredi na ndani ya muda. Kwa sababu ukiwa na njaa wewe unafanya kitu gani?
Hawezi.
Na akili gani itakayofanya kazi wakati na njaa? Kwa hiyo hapa kwenye masoko serikali itoe elimu kwa wananchi kujua thamani ya kula, Ili mtu mkulima tunapoenda kulima, chakula kwanza kinunuliwe zaidi katika nchi yetu, na kikishaliwa zaidi katika nchi yetu, ina maana wananchi wetu wataepukika na magonjwa yasiyokuwa na ya lazima, kwa sababu mwili una nguvu, mwili una vitamini, mwili una kinga.
Haiwezekani.
Umeelewa bwana?
Ndio.
Ehe. Na baadaye ndio itutafutie hayo masoko mengine. Baada ya sisi tukishashiba Watanzania, tukishaona sasa tunaweza tukawapelekea wenzetu, ndio tuende kutafuta masoko ya nje. Kwanza tuthamini cha kwetu.
Ndio.
Mtu akishalima, mimi nikishalima au mwenzangu ameshalima, mimi nipende ninunue chakula chake, na siwezi kununua tu kwa kukiweka ndani niwe nakipiga picha.
Kabisa.
Ni kile ili mwili wangu upate nguvu, upate vitamini, upate kila kitu.